The playlist.
To everybody ambaye anasikiliza show la Kibabe The Playlist. Sasa Quick, katika Still kuna line unasema madogo siku hizi wamekosa heshima.
Yeah.
Umeona bana? Madogo wana kudisrespect, you've been kwenye game kwa muda mzee.
Nah, it's controversial. Yani ni kwa ujumla unajua, kama uheshimu watu uliowakuta au unakuwa unaonyesha elements fulani hivi za dharau kwa wakubwa zako, inakuwa sio sawa. So nimeisema in general, sio mimi. Yani sio lazima niguse tu mimi, yani kwa watu wengine wote.
Hizo situation hiyo mikato ipo eh? Watoto wanatuna sana eh?
Ipo, yeah. Yeah, wanavimba sana.
They don't know the history eh? Wanavimba sana.
They know nothing.
They know nothing.
Some of them, sio wote.
Yeah, baadhi yao.
Yeah, some of them, yeah, kuna vitu hawajui, hawazingatii, kwa hiyo wanakuwa wanakosa heshima kwa wakubwa mwisho wa siku, yeah.
Na wewe nakukata sana hiyo.
Yeah, inanikata sana.
Especially hawa wapya wanaokuja hawa.
So, I mean, wapya wengi sasa hivi they're good. Kuna hapo katikati.
They're good. Walikuwa hawajui background.
Yeah, hawajui vitu.
Eh? Wanachukulia poa kaka zao ambao walitengeneza njia mpaka kuishape game kuwa hapa. Kwako isha kukutokea?
Yeah, back in the days. Wala sitaki kusema cause alishapoteaga.
Okay.
Yeah.
Eh bana. Hiyo neno kupotea, unajua siku hizi kuna watu ambao hawajulikani mzee. Nashangaa.
Aya, ni ile pupu. Yeah.
Alipanda alafu akapotea.
Basi shughuli ikaishaga hapo.
Na wewe mwenyewe ukawa unasema umeona sasa.
Makosa heshima.
Takiwa uje eh.
Afu sikuta ilikuwa sio kwangu tu, ilikuwa kwa watu wengi, kwa hiyo inakuwa ngumu kuendelea. Yeah. Ujue in this katika maisha, I mean, sio mziki tu au katika kila kazi tunazofanya.
Yeah.
Discipline ni ina play part kubwa sana kuliko hata talent au uwezo uliokuwa nao.
Definitely.
So ukiona discipline kubwa inakuwa ni rahisi wewe kuconnect na watu na kupanda katika kila kitu, na kuna kitu anasema mafanikio ni discipline tu. Hata ukitaka nidhamu tu, hata kama unataka kuwa na hela nyingi, kuwa tu na nidhamu ya pesa.
Nidhamu tu.
Ukitaka sijui kuwa na nani za kuwa tu na nidhamu na maandiko matakatifu nini, utakuwa ni mcha Mungu tu. Yani ni nidhamu tu ndo ina run kila kitu. Ukiwa na discipline katika vitu vingi lazima ufanikiwe.
Okay. Swali moja la kichokozi, unafikiri kwa nini madogo kuna hizo mitikasi? Mimi nakutana nazo pia, nakutana na watu nasikia sikia na zingine huwa naziona kwenye Twitter, unakuta msanii fulani hivi mkubwa anatoa ya moyoni povu zito, naonekana kama madogo ana disrespect. Unafikiri kwa nini? Kuto kujua background ya game au kujiona wao ndo kina Tyga sana, kina Chris Brown sana, au kwa sababu ya followers, likes, wana trend kwenye mitandao ya kijamii and stuff like that? Utaniambia nini wewe? Kana switch zako huko.
I don't know, I don't know. Yani I mean kwa watu kama sisi, ujue hapa katikati kuna vitu havikuwa sawa. I mean labels zilikufa. Kwa hiyo watu wengine walikuwa wanatoka tu wao wenyewe kwa nguvu zao wenyewe, yuko pale anaona, "Ah, I did it by myself. Kwa hiyo wewe utaniambia nini?" Mtu kama mimi nimetoka MJ Records, unajua.
Yeah.
Mtu kama Izo B na wasanii wengine wote zamani ni watu ambao tumezaliwa kwenye labels mbalimbali. Kwa hiyo kuna misingi ambayo tunapitia, unavyoingia kwenye label kuna watu unawakuta. Kwa hiyo unakuwa na discipline automatically ambayo inakufanya wewe ugrow vizuri na uheshimiane na wadau, all the presenters, DJs na vitu kama hizo. Yeah, tofauti na kuna kipindi hapo kulikuwa mna label kabisa katikati, miaka kama 3, 4, 5 nyuma. Zilikufa zote.
Watu wanabutuka tu.
Mtu katoka zake huko sijui Uswahilini Records, ngoma yake namba 1, utamwambia nini sasa? Na vitu kama hizo. Kwa hiyo I mean, ndo
Lakini still haimaanishi kwamba watu uliokuta kwenye industry ndo wa disrespect.
inategemea umepitia katika misingi gani.
Yeah.
Yeah. Misingi yani ya wewe ulipopita na vitu ulivyovikuta, unavipa heshima gani na unavipa thamani gani.
Oh yeah.
Yeah.
Sawa. Katika line pia hiyo hiyo katika ngoma ya Still kuna line inasema kwamba kuna marapa wanajiita number one, wamesahau kuna Rocka, yes I'm the man, round hii mtasanda mtatokea dirishani.
Tatokea dirisha. Yeah, kuna marapa wanajiita number one, wanasaa kuna Rocka ndo son of a gun, bullet, yes I'm the man. Raundi hii mtasanda, mtatokea dirishani. Kuna ile kwamba Quick Rocka siku hizi anaimba imba, achani tena.
Wana wanakupitia eh?
Yani kwamba huyu ilikuwa zamani hamna kitu.
Hamna kitu. Alibahatisha zile.
Kwamba zile. So kuna ile kuonyesha kwamba yo, I can still do this, I can still vuruga hizo biti zenu, I can still rhyme and rap, naweza bado nikawachana vile vile, naweza nikafanya kitu chochote long as I know niko real na stay real. Kwa hiyo nothing bothers me.
Oh yeah.
Yeah.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni vitu ambavyo vipo ambavyo vinakukata, umeamua kuviweka katika ngoma na umewambia still you can do this.
Yeah.
Oh yeah.
Na wakipima tena achia nyingine.
Umerudi kwa Quick Rocka yule. Hivi Quick mpaka ikatengeneza Rocka ni kwa sababu ya style yako ile ya kukimbia kimbia mbio mbio, ndio maana tukaipata hiyo Quick.
Yeah, kwa ajili ya tongue twist ndio maana ikawa quick.
Tongue twist, yeah.
Raka ni kwa ajili ya Rockers, tulikuwa Rockers kundi, kwa hiyo kila mmoja akawa anatoka na raka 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 mwisho, yeah.
Yes. Yes, yeah.
And watu wanasema kwa nini ufanye tongue twist tena? Si ujue kipindi sisi tunafanya tongue twist kulikuwa na crunk music. Crunk music ni mziki fulani ile hip hop fulani ile ya rap, inakuja inakimbia hivi, kwa hiyo ilikuwa ni rahisi.
Kina Lil Jon.
Ujue sasa hivi mziki umesha change, kuna trap music. Trap music iko nyingine ziko slow, nyingine kuna trap soul nini.
Nyingine una nesa tu
Ni ngumu kufanya michano ile tena, yani kwenye beats, yani hata inogi.
kwenye beat hizi.
Yani kuna nyingine una record unaona hii yani haiendi.
Hii sio hii.
So ni aina ya mziki umebadilika, kwa hiyo quick yule wa haraka haraka ni ngumu kurudisha ile, mpaka mziki tena uje kuzunguka tena ufike kule unaanza kupiga tena matongue twist. Ukiangalia ni dunia nzima, Busta Rhymes sasa hivi hakuna Twista afanyi, Bone Thugs and Harmony, ni kwa vile mziki umechange.
Afanye hizo twister. Yeah. Yes.
Kwa hiyo sio mimi tu, ni watu kibao. Kwa hiyo tunajaribu kufanya, ndo maana akazaliwa switch ya baba, ili mambo yaende inabidi kuswitch katika genre nyingine za mziki ili bado kuendelea kufanya.
Sawa. Wanasema hizi level I say, anasema hizi levels guse I say, si unataka bifu mzee wakati mi nataka battle na wewe.
Yeah.
Nani anataka kugusa level zako wakati wewe unataka battle naye?
Hizo ni controversial lines. Yani
Mimi naamini hakuna line msanii anaiweka kwenye ngoma ambayo haina maana au haina kitu ambacho kiliwahi kutokea.
By the way, afu hii ngoma nimeandika like 2 years ago.
Sawa.
Yeah. So kuna vitu mtu anaongea nini nini, it's like, yo, let's battle, man. Yani sio tu maneno chini chini mtaani nini nini. If you can face me, face me. I mean, don't go on Twitter or Facebook or Instagram and talk shit. Just come on my face and spit it. Unajua zile yani kiume kabisa ile So kwamba mi na beef na mtu fulani, una beef wewe, una beef afu tunapishana club, unapita hapa.
Yeah. KG 100.
That's not beefing. Yani ukiona beef yani ni kule kule, yani kuna kama mita 100 hivi zinahusika hapo katikati.
Watu wanachuniana sana. Buyu zito.
Ni kwamba hazipishani, mnapishana hivi, mnapishana mabega, hamna beef hapo.
Mnafollowiana nani kwenye Instagram na mnalikeana na ngoma zenu mnasikiliziana.
Hakunanga kitu kama hicho. Hakuna kitu kama hicho. Yeah, so if you got a problem, just face me.
Oh yeah.
Yeah.
Hii situation kwako imesha kutokea kwa sababu nataka nimeisikiliza sana still.
Yeah.
Na tumerudi kwa Quick Rocka yule wa kipindi kile, lakini still yupo katika kizazi hiki.
Yeah.
Sio kama unanipata, kuna fusion fulani ya Quick yule lakini kwenye mdundo wa sasa hivi.
Yeah. Na kwenye wa sasa hivi, yeah.
Kwa hiyo still amecheza na era ile, still yupo katika era hii, hajatoka sana na yumo ndani.
Yeah. Yeah.
Na nataka kusikia hiyo kila line, naona kwamba mwana ina maana aliamua kujifungia studio na kufunga mlango kwanza. Tena hizo wakati una record ilibidi wewe mwenyewe tu.
Yeah,
Ulikuwa shirtless, ulivua, yani, let me show them.
umejuaje? Umejuaje?
I can tell, I can tell.
Yeah, kana record nilikuwa nimejirekodi mwenyewe kwanza, nilikuwa mwenyewe in the studio.
I can tell.
I just did it by myself all night. Asubuhi ngoma imeisha, so yeah.
Oh yeah. Sawa, sasa kuna wana walikuwa wana beef na Quick lakini wanaenda mtaani kwenye Twitter wanaongea.
Yeah, design.
Something like that. Quick ambaye haitaki, una beef naye ni first tumalize, au sio?
Face me. Yeah, unajua switch ilipo, njoo.
Still is the baddest.
Yeah.
Sawa, katika sound hiyo pia wamemiss rap za Rocka. Juzi jana Rockers kama imekufa msiba wapi kaka?
Jana juzi waliuliza wapi Rockers, kama imekufa msiba wapi kaka, tell them
Tell them OMG ndo kizazi kipya cha rappers.
ndo kizazi kipya cha rappers. Yeah.
Sasa hapa kuna vitu vitatu. Sawa, waliuliza wapi rap za Rocka, ndo hizi hapa zimerudi.
Ndo hizi hapa zimerudi.
Alafu pili kuna kama Rocka zimekufa msiba uko wapi?
Yeah.
Sawa, na tatu OMG ndio kizazi kipya cha rappers. Kwa hiyo hakuna rapper yoyote zaidi ya OMG.
Yeah. Hakuna. Hakuna. Nitajie marapa 10 Bongo sasa hivi noma.
Mimi sitaki kutaja, wewe niambie, mimi sitakufanyia interview.
Yani sikiza, yani kwa mfano tu, yani I'm bringing it back to you. Yani 10 of the baddest rappers right now ndani ya Bongo.
Mimi nitafanya hivi.
Ni
Mimi nitaruhusu wasikilizaji watume SMS. Yeah.
afu yeah.
Mimi sitaki kuja na listi kwa sababu mimi sina wa interview washikaji.
So yeah, so right now the baddest rappers I know.
Yeah, guys.
Na nawaambia in the next few months au ndani ya mwaka mta verify statement yangu.
They gonna blow up?
OMG baddest.
Period.
Yeah, baddest.
Vitu gani ambavyo unaamini sana kwa OMG mpaka unasema kwamba wao ndo kizazi kipya cha rappers?
Vitu wanavyoandika, the way wana record the time, because mi nakaa nao sana studio, na ngoma zao nyingi sana nazisikiza ambazo hazijatoka. Yani kila ngoma nayosikia naona mama yangu.
Ya moto.
Yani hadi kuna time nasema, "Ah, tutoe tu album, yani zitoke tu ngoma, yani watu hizi ngoma zote, yani isiwe tena single single, unajua, yani tuachiwe tu ngoma 20, yani ile pap, baada ya miezi mitatu minne nyingine tena hivyo."
Yatoke madude. Yeah. Muwashe switch au sio? Ni kuwasha switch tu.
Yeah, I mean, yeah, ili watu wapitishe kabisa.
Yeah. Switch is on, yo.
So yeah, tunaangalia jinsi ya kufanya.
Oh yeah.
Yeah, kuna vitu vingi sana kutoka kwa OMG inabidi watu wasikie.
Na jina la OMG wewe ndo ambao ulikuja nalo.
Yeah.
Na wewe ndo ambao ukawasign SMG. Oh yeah. Vitu gani ambavyo uliamini at first mpaka ukaona like madogo inabidi waingie ni wasign na nifanye nao kazi na ukawapa jina la OMG?
Kwanza wanaweza kuswitch, yani wanaweza kafanya muziki aina tofauti, hiyo moja. Maanake wapo katika, watakuwepo sana katika era tofauti za mziki, kwa hivyo wanaweza kufanya genre tofauti.
Wana hiyo inaitwa versatility.
Yeah. Pili, walikuwa wanani surprise, yani kila ngoma nayosikia wamerekodi hii leo, baada ya siku 2 wamerekodi nyingine, I'm like, "Oh my God."
Madude. These kids here.
Yani hivyo. So kwa ile surprise nakwamba, you guys OMG, itabidi muwe hivyo yani hivyo, yeah, OMG, na watawa surprise sana kama mimi wanavyoni surprise leo.
Na ndo jina likapatikana hapo.
Wenyewe wamepiga dude lingine kabla sijaja hapa. I was like, "Oh my God."
OMG.
Yeah.
Damn. Sawa, so quick right about now unabonyeza mdundo gani wa kwanza kwenye the playlist na kwa nini, then mastori kibao yaendelee.
Ngoma tunaanza moja, tunaanza tano.
Vyovyote vile, at no particular order.
Okay, ngoma ya kwanza ambayo naenda kupress play ni Kisela ya Vanessa featuring Mr.
Yeah.
P.
Yeah.
Why instrumentation yake noma, E. Kelly kafanya vitu vya hatari.
E. Kelly on the beat.
Mashairi yake, topic yake, jinsi walivyoimba kiufundi na vitu kama hizo, kila kitu kilikuwa on point. So Kisela by Vanessa Mdee and Mr. P.
The playlist.